Ni aibu. Matole, nikikuuliza na mfuatiliaji wa Matole na Ngwale hapa, mpira wetu tangu tuambiwe ligi yetu imekuwa namba, kuna kipindi ilikuwa namba 6, ikaenda namba 5, sasa tuko namba 4. Tumemaliza miaka miwili au mitatu tangu tuanze kupata hiyo namba. Na ndio kipindi ambacho tunachafulika balaa, skendo za wachezaji kubeti, skendo za marefa kwenda na matokeo uwanjani, baadhi ya viongozi kuwa na maamuzi ya kupanga matokeo, viashiria vya wazi, kwa sababu malalamiko yataenda leo, atatoka mtu atapinga, alafu kesho kutwa refa anafungiwa kwa kushindwa kutafsiri sheria 17 za mchezo. Kwa tunachokiongeaga tuko sahihi, ndio maana marefa huwa wanafungiwa. Kwa mwandamizi na refa mwenye baji ya FIFA kama Eli Sasi, no doubt kwamba mpira wetu unaendeshwa na baadhi ya watu ndio wanaamua hiki kitokee hiki, hiki kiwe hivi. Ni uchafu, uchafu ambao wamekumbatiwa na kupitia rais mwenye dhamana na shirikisho. Alikuwa nje ya nchi afu akarejea, alikuta kuna sakata hili hili la Machi 8, akasema hata hao viongozi wenyewe wa hizo klabu nao wana mauchafu yao. Sasa mimi binafsi nimefundishwa kwamba sehemu inayohifadhiwa uchafu ni jalalani. Ama uchafu kwenu unakaa wapi? Chumbani.
Jalalani.
Niambie labda kwenu mwenzangu Matole, vijijini kwenu huko ulipotoka. Mimi kwetu nimezaliwa Dar es Salaam. Ni Mchaga lakini nilizaliwa wapi? Dar es Salaam. Sisi tulikuwa tunaamini kuna jalala. Na zamani kulikuwa na dampo kama unaenda Tabata hivi. Dampo ile ndio linapelekwa uchafu kwa ujumla wake, unachakatwa, unafanywa nini huko, si ndio? Kwa ukiona mtu anavumilia uchafu, basi huyo yeye maana yake ni nzi. Nzi ndio mwenye uwezo wa kuishi jalalani. Sasa ukiwa baba, ukiwa kiongozi, sifa chafu za ndani za watoto wako ni faraga, na una mamlaka ya kujua jinsi gani unaweza kuzitatua zile changamoto. Wewe kama umeamua kuwakumbatia, maana yake dhamira yako ni kuwajenga na kuwatoa hatua nyingine na kusogea hatua nyingine, lakini sio kukumbatia na kuweza kuanikiza au kusema kunini, kusherehesha kwamba uchafu ni sifa. No way. Si hatutaki kujua kwamba unaendesha familia yako kwa uchafu. So hili linaanzia juu kabisa kwenye mamlaka za mpira wa miguu, linaenda linashuka, linatoa power. Mtoto wako akishajua kwamba wewe unamiliki na kuhifadhi na kuanikiza kusifia uchafu, maana yake mtoto wako atakuwa anajisifia kwamba yeye ni mchafu bora. Na wanachokifanya Simba na Yanga ni kushereheka tu na mapungufu au weakness zilizopo kwenye mamlaka za soka. Tunafahamu bodi ya ligi iliingia kwenye mtego ambao ulikuwa sio wake. Tarehe 7 Machi 2025 ilitakiwa Simba afanye mazoezi ya mwisho kuelekea kwenye mchezo namba 184 ulioutaja, ambao huo mchezo nambari 184 ulitarajiwa kuwakutanisha Dar es Salaam Yanga Afrika dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Sasa sisi ni wadau tu kama nilivyokuambia, na wadau tumechanganyuka maeneo tofauti. Kuna muda nikiwa kwenye radio mimi nakuwa ni mtangazaji tu, kwa nitakachokitoa pale ni hoja ili wachambuzi waweze kuijadili. Lakini kuna muda napokuwa nje ya studio ya Mjini FM 92.5, kama hapa nikiwa na Matole na Ngwale, na kuwa mchambuzi na mdau wa soka. Kwa kuna muda naamua kuongelea hoja ambayo nyinyi mmeileta. Kama leo hoja ulioileta nalionaje hili sakata? Hili sakata mimi nimelizungumzia Matole mara moja, kwamba soka letu tunapolipeleka ni pabaya.
Mara nyingi
Ligi hii ya msimu huu, wewe hapo mtazamaji na mfuatiliaji wa Matole na Ngwale, tell me the truth. Ligi hii ya msimu huu imeharibika, haijaharibika? Matole nijibu. Very simple.
imeharibika.
Imeharibika, eh? Lakini ilikuwa ni ligi ambayo bora kabisa yenye ushindani mkubwa sana. Ndio maana tulikuwa tunaona timu zinaenda namna hii. Bingwa mtetezi ambaye ni bingwa mara tatu mfululizo, bingwa wa muda wote wa ligi kuu Tanzania bara, alianza kwa kusuasua. Ilitoa tafsiri kwamba ligi yetu msimu huu itakuwa ligi ya ushindani. Simba mwenyewe alikuwa anabanwa.
Alipata mpaka sare, sijui suluhu ile na Singida Fountain Gate, mtu mpaka anajifunga. Huo ni ushindani. Ameongoza 2-0 dhidi ya Coastal Union kutoka Tanga, wana Mangush. Hapa KMC 2-0. Coastal Union ikafanya comeback dhidi ya kipa anayeongoza kwa clean sheet kwenye ligi yetu. What do you see? Ni ubora na uimara wa ligi yetu. Yanga amepasuka na Azam FC mchezo wa awali. Mchezo wa pili Yanga naye amempasua Azam. Tabora United amempasua Yanga chuma 3-1. Yanga ameenda Tabora naye amepata 3-0. Nadhani just najaribu kukuonesha ushindani ambao tuliouona kwenye ligi yetu msimu huu. Hii yote inaambatanisha na kuanikiza kwamba sisi tupo namba 4 ligi bora barani Afrika. Ubora wa ligi sio tu kwa kuzungumzika kwa skendo kwenye mitandao ya kijamii YouTube, Instagram, Facebook na huko TikTok. No way, au Twitter, X, si ndio? Ligi bora inaenda na thamani, uwezo wa kununua wachezaji wa madaraja ya juu Afrika, ambapo sio kwa hapo ambapo tumefikia kwa wenzetu nchi za kaskazini, au labda kusema kama walipofikia labda let's say kama tuseme ngazi ambao wamefika Mamelodi Sundowns au Kaizer au Orlando, hawa wanaweza kununua mchezaji mpaka bilioni 6, bilioni 5, umeelewa eh? Dola milioni 2.5 huko wapi? Sio wachezaji wetu wa milioni 300 mpaka bilioni hapa. Tunacheza hapo. Ndio wachezaji wetu wa kimataifa waliojaa hapa ndani. Niko sahihi Ngwale? We good eh? So sasa hiyo ni hatua. Tumetoka kununua wachezaji wa milioni 70, 60, wanagombana watu mpaka milioni 30 wanadai. Lakini tumevuka tumeenda milioni 100, ni step. Tumeenda sasa kununua mchezaji milioni 200, 150, unaenda milioni 300. Leo hii unanunua mchezaji milioni 300, 400, 500, unamuuza bilioni 2 au 1, na kama Aziz Ki amekaa kwako misimu mitatu, amekugea makombe matatu, ameweza kuwa MVP, top scorer, best midfielder. Hiyo ni achievement. Hizo ndio thamani ambazo zinapandisha ligi yenu. Sasa kuwe na muendelezo. Kuwe na muendelezo, alafu mechi ziwe zinaamuliwa na dakika 90 za uwanjani. Zisiwe na mambo haya ya referees haya yanayoendelea. Hii mambo hii ya ajabu ajabu ndio imeua soka la Kenya. Kenya bro walikuwa mbali. Kenya walikuwa mbali. Hata ukiangalia dili ambalo kubwa la Yanga na Simba kuanza kupata kwa sponsorship lilikuwa la kampuni ya SportPesa. Hawa wabashiri, kampuni ya ubashiri. Lakini wale Gor Mahia na wenzake FC Leopard walikuwa dili lao kwao ni kubwa kuliko Yanga na Simba. Na ndio maana unaona Gor Mahia hiyo ya kina Aucho, kina Meddie Kagere ndio iliyocheza finali hapa na Everton. That was a target ya SportPesa, kwa sababu kuna pahala walikuwepo, sisi tulikuwa tunaelekea. Ndio maana sisi tulikuwa tunatamani wachezaji wao. Ndio maana unaona Meddie Kagere tukaweza kumnunua. Ushaona Gor Mahia wamemnunua mchezaji kutoka Yanga au Simba. Wao walikuwa wanawaza mbali, wa Kongo, Waganda, wa Rwanda, kwa sababu waliinvest, walikuwa wana power hiyo. Na sisi pia tuliweza baadaye Rwanda kuweza kununua mpaka kina Mbuyu Twite, kina Haruna Niyonzima Fabregas, krimu hiyo, kina Meddie Kagere na wengineo. Hiyo yote inaanikiza kwamba kuna pahala tunaelekea pazuri. Ndio maana ligi yetu Matole imeweza kuwa na Aziz Ki, former MVP wa Ivory Coast. Imeweza kuwa na MVP Jean Charles Ahoua, former MVP Ivory Coast. Inaweza kuwa na MVP Pacome Zouzoua, former MVP Ivory Coast. Tunaye MVP wa Nigeria ambaye hapa anakaa bench, Okejepha. Tunaye MVP wa ligi ya Rwanda, si ndio? Onana alikuja Esomba hapa. Lakini tunaye mchezaji wa Kameruni Che Malone Fondoh. Tunaye Ateba alikuwa kwenye kikosi cha AFCON cha Cameroon. Just you see hiyo level. Mchezaji amehudumu AS Vita, amehudumu RS Berkane, Raja Casablanca nyuma yake. Tunaye hapa Ngoma. Yes, jua la jioni, lakini walau tunathubutu. Haya yote ni maendeleo yaambatane sasa na uhalisia, ile leadership ambayo imeshikilia hicho chombo, hiyo taasisi. Hizi klabu zimekuwa. Gibril Sillah sio mchezaji wa kawaida.
Akaminko sio mchezaji wa level hii. Alikuwa anachukua zaidi ya milioni 50 na thamani yake. Still na watoto wake walikuwa wanasomeshwa hapa International School of Tanganyika. That's a value. Mchezaji ametoka League 1. Tumekuwa na sawa jua la jioni Saido Ntibazonkiza. Ntibazonkiza alikuwa tegemeo timu yake League 1, anavaa jezi namba 10. Hiyo ni level ya mbali, jezi namba 10 ligi ya Ufaransa. It's not easy bro. Ufaransa ni moja kati ya ligi 5 bora barani Ulaya. Kwa lazima tukue na hapa upstairs. Investment wanafanya kina Mo hawa, kina GSM, akili walizonazo kina Muhandisi Hersi Said ni kubwa. Chombo kinachoendesha sasa shirikisho na bodi ya ligi zikubali uwezo wanao. Uwezo hapa juu hapa upo. Mimi sina mashaka na mtu kama Kidau, Mguto, sijui Almas Kasongo, kakaangu Ndimbo, umeelewa vizuri eh? Aaron Nyanda, kina Boy Manda, hawa wote hawa wana uwezo, lakini nani anaharibu? Ni hisia za watu binafsi, matakwa yao binafsi, unselfish, wenye dhamira mbovu. Dhamira hii itakuja kutuumiza baadaye. Soka hili linaongeleka sana Afrika. Yes, linaongeleka kwenye engo ipi? Nyie kila mkija hapa online media, huyu askari shahidi, mnazungumzia skendo tu. Lini mtakuja tuzungumzie performance ya Yanga inapoelekea au Simba, tutaweza kufika level za kina Al Ahly? Investment ambazo Yanga na Simba wanazifanya, kama tunaweza kuchukua MVP wa Ivory Coast. Ivory Coast wanapeleka mchezaji Ulaya, Arsenal straight, akitoka mfano ya Toure, no, Kolo Toure alitoka ASEC Mimosas straight to Arsenal. ASEC Mimosas straight to Arsenal. Huwezi kutoa mchezaji ligi ya Tanzania akaingia ligi ya Uingereza moja kwa moja, ni lazima apite ngazi ya ligi fulani, kwa sababu soka letu sisi kwenye rank bado halijafika pale. Lakini wenzetu wana nafasi hiyo kwa sababu ligi ya nani, level ya taifa lao ni kubwa kimpira. Wale kina Didier Drogba, Zokora, sijui nani wale ngazi zao ni za mbali. Walimtoa Eboué Stella Abidjan, akapita nadhani Ubelgiji, Beverly nini sijui, akaenda Arsenal. Hii ngazi ndio maana Samatta unaona alipita hatua Mazembe, Ubelgiji, akaingia wapi? Uingereza. Still hata Kenya pia. Na kila siku naongea haya kina Wanyama, ndio maana walipita Scotland ili kuonekana ni kipaji maalum, kwa sababu huna ligi wewe ya kumtoa mchezaji straight akaingia ligi ya Uingereza, ligi bora barani yenye thamani barani Ulaya na duniani. Kwa lazima tuheshimu hizi hatua na hizi hatua tuzipige wote. Justine Kessy wa 2021 wanaonifahamu, nilikuwa siongeleagi haya. Mimi mwenyewe na grow. Justine Kessy wa 2024 kabla sijaenda Zanzibar ndo huyu Ngwale. Wa 2025 don't touch me. Umeelewa eh? Untouchable. Kwa sababu nasoma. Yaani mimi nimekubali kubadilika kuendana na wakati, ligi imekuwa, ulimwengu unafuatilia. Sasa hivi vitu viko kote ulimwenguni, ndio maana ukata ukienda kwenye posti zako wewe Matole Ngwale, utaona comments pale Uingereza, New York, sijui nini nini, umeona eh? Manchi kama hayo Norway, Sweden, ndio wanaotufuatilia. Wewe unafikiri exposure walionayo wanaweza kufuatilia vitu ambavyo havina msingi? Wanaona kuna vitu vya msingi, ndio maana wanasikiliza na kutazama. Umeelewa vizuri? Sasa iambatane, yani haiwezekani kila mtu aone kwamba wanachokifanya bodi ya ligi sio sahihi, kila mtu aone wanachokifanya TFF sio sahihi. Yapo mazuri wanayoyafanya yaambatane na uhalisia ambao upo kwenye ground. Yaani kinachofanyika ni aibu. Mbaya zaidi, hii kesi na hili janga lilikuwa limebakia kwa bodi ya ligi na Yanga. Simba naye anatoka anatoa tamko, yani sasa hoja pale ni ipi tuchukue? Kwa sababu kuna hoja. Naona aibu mimi huku. Haki nakwambia Matole. Wewe ambaye utaamua tu kuto kunielewa, usinielewe, me I don't care much. I do have family, very good family. I do have kazi na kazi nzuri, na hapa nachambua, wewe unafuatilia. Kwa hiyo ukinitukana mimi I don't care. Yaani wewe mfuasi wangu.
Umeelewa eh? Klabu ya Simba inatoa taarifa kwa wanachama wapenzi wa umma kuwa mchezo nambari 184 dhidi ya Yanga uliopangwa kufanyika tarehe 15 mwezi wa 6 upo kama ilivyopangwa. Tunawasihi wasiadaike na kelele za mitaani. Wale ambao walinunua tiketi za mechi hiyo ambayo ilipaswa kuchezwa 8 Machi 2025 wazitunze kwa ajili ya matumizi ya michezo huo. Wale ambao hawajanunua tiketi wajiandae kununua baada ya tangazo ya bodi ya ligi. Anayetakiwa kutangaza tiketi na kutangaza wapi zinapatikana ni Yanga, ndio mwenye mchezo huu kama home. Yanga ameendelea kuanikiza na kutoa matamko haupo. Hili la kwanza ambalo tayari uongozi wa Simba unaendelea kuwakosea wanachama wake. Hili la kwanza, hili la kwanza Ngwale. Wangeacha Yanga wamalizane na bodi ya ligi. Yanga ndo mwenyeji, kanuni ziko wazi. Anayetakiwa kuandaa uwanja sasa hivi ni nani? Aliyepanga, yani aliyepeleka taarifa bodi ya ligi na TFF, mimi nitatumia Benjamin. Anayetakiwa kuandaa mapambo, kuandaa tiketi, utaratibu ni nani? Kama ni bodi ya ligi, kwa waliomzuia Simba kuingia uwanjani ni bodi ya ligi Yanga. Simba vipi? Aliyewazuia kuingia uwanjani ni bodi ya ligi Yanga. I ask you. Nakuuliza. Sasa Yanga leo kwa nini tiketi ziandaliwe na bodi ya ligi? Mbona Simba hatukuelewi? Mbona mnatuchanganya? Mabaunsa wale wa bodi ya ligi wa Yanga. Nani mwenye advantage ya ule uwanja saa hii kwenye mchezo huu ambao umepangwa Juni 15? Sasa kwa nini tiketi yauze bodi ya ligi? Yanga ana wakala wake wa kuuza tiketi Ncard amebaki naye. Kuna wengine wamechagua wengine. Yanga ndo anatakiwa atangaze vituo vya kuuza tiketi, yupo home. Hoja ya pili, inafahamika wazi kuwa ligi kuu ya NBC inajumuisha timu 16, si ligi timu moja. Kwa mujibu wa taratibu, kabla ya kuanza msimu, klabu zote 16 hushiriki vikao na kutoa mapendekezo ya kuboresha kanuni na taratibu ili kuimarisha ligi yetu. Hivyo wenye hoja wafuate taratibu husika. Utaratibu unasema Yanga alimzuia Simba kuingia uwanjani, si ndio malalamiko ya awali? Kwa akasema saa 8 usiku kwamba hatoenda kwa sababu kufanya maandalizi. Yanga kikanuni alitakiwa apigwe faini. Kwa hapo amemtuma Yanga atumie aendelee kukaza. Sio mechi kuahirishwa. Hakuna sehemu iliyoandikwa siku ile mtu asipofanya mazoezi mechi iahirishwe. Hamna sehemu ya kanuni imeandika hivyo. Sitaki kuirudia, naijua kuliko aliyeiandika. Eneo hilo liko vizuri katika kusoma vipengele, niko vyema balaa, kwa sababu muda wa kusoma ninao, sina muda wa kutukanana. Yaani bro, si vyema kujiongelea. Niko very smart. Tunaomba bodi ya ligi na TFF watoe hadharani. Hoja ya tatu. Hoja ya kwanza, watu waendelee kukata tiketi. Bodi ya ligi wakitangaza tarehe, wale walizonazo watakuja nazo. Hoja ya pili, Yanga washupalie, au yule mwenye malalamiko ashupalie kanuni. Yanga anashupalia kanuni, yes. Yaani Simba amesecond anachokifanya nani? Yanga. Aliyeandika hii. Hoja ya tatu, tunaomba bodi ya ligi na TFF watoe hadharani ripoti ya uchunguzi juu ya wale wote waliohusika kuharibu mechi ya ligi yani siku ya jioni, sawa 7 mwezi wa 3, na wachukulie hatua stahiki kwa mamlaka husika. Waliozuia watu wasiingie uwanjani walitakiwa wapigwe faini. Simba anaendelea kuhakikisha Yanga afuate kanuni. Ukimzuia mtu unapigwa faini. Thank you aliyeandika Simba. Sasa wewe mshabiki utulie, mjifunze kusoma. Hoja ya nne, kutokana na ripoti ya kutochukuliwa hatua kwa wanaoendelea kuchochea ghasia ni sawa na kulinda uharamia katika mpira ambao unatia dosari mafanikio yaliyopo katika tasnia ya mpira wa miguu nchini kwa sasa. Kwa hiyo Simba anahitaji ripoti ya wale wote waliochochea ghasia Wachukuliwe hatua. Simba anajiweka kando huku anasema Yanga anachokifanya ni sahihi. Sisi tunaochambua maandiko ni uhariri, tasnia yangu niko vyema balaa. Ndio maana naongea kwa sababu najua kusoma na kuhariri maneno. Yaani mimi ukiniambia poa na tafsiri neno poa. I'm reading words. Yaani maneno mimi nayasoma. Yaani wewe ukiandika mimi nalichambua neno. Mimi siishii mwehu wewe. Kwa nini mwehu? Alikuwa na hasira, kimemkwaza kipi? Alikusudia nini? Sasa hilo eneo sio kila mtu anaweza kuingia. Na mbaya zaidi, nature inasema Waafrika, maana nikiongelea na sisi wa Tanzania hatusomi kilichoandikwa.
Sorry Kessy.
Karibu.
Kwa hiki ambacho wekundu wa Msimbazi Simba wamekiandika, wanasupport kile Young Africans anachokifanya.
Bila wao kujua. Wafuate utaratibu upi? Ukimzuia mtu anatakiwa kupigwa fine.
Simba wanafanya bila kujua.
Yes. Ila kama wanajua basi nimependa waungane kubomoa hii kinachoendelea, kutumia ubusara na utashi kuendesha ligi hii. Leo nilikuwa nawasiliana na Matole na nikamchana live, sio yeye tu na wenzio wote wa online. Yaani nyinyi mnanipigia simu mnahitaji kuja kufanya interview, mimi saa 3 nimeposti, nitakutana na nyinyi saa 6:30 mpaka saa 8:30. 2 hours. Nimetoa tu 2 hours. Yaani masaa mawili nyinyi mnanilipa nini? Haya masaa mawili mimi SK ananilipa hela nyingi mjini FM. Show yangu saa 11 mpaka saa 1. Lakini nimeyatoa. Matole ananipigia simu ananisumbua, nimelala. Wakati nishaeka Instagram. Sasa mtu anifuatilii. Afu anataka mimi nimpe content yeye afuatiliwe. Ndo si hawa, ndo Simba na Yanga hawa. Dunia imebadilika Matole. Read people, soma watu. Read people waliokuzunguka kwenye cycle yako. Mimi Matole najua kabisa ukiandika message mambo najua.